Vipo vitu vingi ambavyo watu wengi wamekuwa wakijisahau.
Mm.
Unajua kuna nidhamu ya kuitafuta pesa, halafu kuna nidhamu inayofuata baada ya kuipata pesa.
Mm.
Ziko siri nyingi ambazo watu hawazifahamu. Nitakutolea mfano.
Mm.
Unaweza ukakuta mtu pengine ni mkulima, ni mfanyabiashara mkubwa au ni mwajiliwa wa serikali, na kila itwapo leo pengine anapata kipato chake kinatokana na siku, mwingine ni baada ya wiki, lakini mwingine ni mwisho wa mwezi.
Mm. Mm.
Lakini imekuwa ikitokea kasumba kubwa kwa baadhi ya watu, anapata, anapambana, anaingia katika mahangaiko yake, lakini anapopata zile pesa alizozitafuta kwa muda mrefu, matumizi yake yanakuwa ni ya haraka sana.
Mm. Mm.
Yaani pesa inaisha kiasi kwamba tukimpatia yule mtu pengine diary atuandikie matumizi ya ile pesa, hata yeye hajui.
Mm.
Kwa hiyo watu hao huwa tunawatemu kama watu ambao hawana discipline ya matumizi ya fedha au nidhamu ya fedha, hawana ujanja wa kuimanage ile rasilimali fedha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umeuliza ni kwa namna gani? Yes, nataka niwapatie tu siri za kujenga nidhamu ya fedha.
Mm.
Ziko siri ambazo watu hawazifahamu kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukajenga nidhamu ya fedha.
Mm.
Tumeitafuta pesa, tumeipata, tufanyeje ili tuweze kuendelea kuizalisha iendelee kukua kila itwapo leo?
Mm.
Njia ya kwanza ambayo watu wengi wamesahau inaitwa ni budgeting.
Mm. Mm.
Njia ya kwanza ni budgeting, kwamba hauwezi ukasema wewe una nidhamu ya fedha wakati hauna bajeti.
Mm.
Bajeti ziko za aina nyingi ambazo kila mtu lazima awe nazo. Kuna bajeti ya siku, kuna bajeti ya wiki, kuna bajeti ya mwezi, saa nyingine mpaka bajeti ya muda mrefu kwa maana ya bajeti ya mwaka.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unaishi una kipato ambacho unaingiza kila baada ya muda fulani alafu hauna budget, manake wewe uko wrong.
Mm.
Tunategemea kukuona katika ulimwengu wa kupotea kwenye masuala mazima ya usimamizi wa fedha.
Mm.
Na kitu kikubwa ambacho huwa kinawapoteza watu kwenye ramani hapa kwenye budgeting, watu huwa hawafahamu kiwango maalum cha kutoa kwa watu wanaowategemea.
Mm. Okay.
Unajua kila mtu ana mtu ambaye anamtegemea.
Mm.
Inaweza ikawa ni wazazi, wadogo zetu, umeona, wanajamii kwa ujumla.
Mm. Mm.
Lakini ili uweze kuwa na nidhamu ya fedha, tunasema kwamba be aware of what you give.
Mm.
Elewa kile unachokitoa. Kama hauwezi ukaelewa kile unachokitoa, basi unaenda kupotea katika ulimwengu wa nidhamu ya fedha. Utajikuta kila anayekuomba pesa unakuwa na uwezo wa kumsaidia, kila anayekuomba pesa unakuwa na uwezo wa kumsaidia. Matokeo yake unaenda kuishi kinyume na vile ambavyo wewe umekuwa ukiingiza.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza ambayo watu wanatakiwa waifahamu ili kuwa na nidhamu ya fedha.
Mm.
Hata taasisi hizi tunazoziona, taasisi za serikali, taasisi binafsi, kuna kitu kinaitwa SCR, yani social, inaitwa Social Cooperative Responsibilities, kwamba katika bajeti yao huwa wana lile tengo la kijamii kwamba asilimia fulani ya mapato yetu, bajeti yetu itaelekezwa kwa watu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo labda milioni 1 ilielekezwa kwa watu wasiojiweza au watoto yatima na vitu kama hivyo.
Mm.
Inapofika hiyo bajeti ya milioni 1 wanakuwa hawawezi tena kutoa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo lazima uishi kwa bajeti ili uweze kuwa na nidhamu ya fedha.
Mm.
Kitu cha pili tunasema ukimya wenye matumaini.
Mm.
Ili uweze kuwa na nidhamu ya fedha, tunapozungumzia nidhamu ya fedha ni namna ya wewe kuweza kuwa na kuendelea kuimiliki fedha ulionayo, sofa kuendelea kuizalisha vile vile, sio kuimiliki tu, kuizalisha.
Mm.
Kwa hiyo ili uweze kuimiliki fedha na kuizalisha fedha ni lazima uwe na ukimya wa matumaini.
Mm.
Ukimya wa matumaini kwa maana gani?
Mm.
Unajua kuna incidents ambazo zinaweza zikakutokea wewe mwenyewe ukashangaa.
Okay.
Kuna ile mimi naweza nikakupigia leo simu nikakuuliza, vipi bwana, leo unaendeleaje bwana, leo umepata kiasi gani bwana?
Mm.
Wewe unakuwa unatoa taarifa za kifedha, taarifa za mizunguko yako ya kila siku kwa kila mtu.
Mm. Mm.
Unamwambia leo bana nimetembea bana, nimepata bahati bana, leo nimeingiza 50,000 bana, leo nimeingiza 10,000 bana.
Mm.
Yani una share taarifa zako za kifedha kwa kila mtu.
Mm.
Hiyo ni hali ambayo inaweza ikakupelekea wewe kushindwa kuwa na nidhamu ya fedha, kwa sababu kila mtu utakayemwambia hauwezi ukajua ana malengo gani.
Okay. Mm.
Mtu mwingine anakuuliza ili akuombe hela,
Mm.
Akupiga kizinga.
Akupige kizinga. Umeona? Kwa hiyo ni lazima uwe na ukimya wa matumaini. Mjaribu kuweka siri kati yako wewe na nafsi yako juu ya zile progress zako za kila siku zinazokuingizia kipato ili kuweza kuepuka baadhi ya mambo kama haya. Kwa hiyo hii ndio siri nyingine ya kuwa na nidhamu ya fedha. Uendelee kuwa na fedha ulionayo sasa hivi na uendelee kuizalisha vile vile ili ikakusaidia baadaye. Na siri nyingine ya tatu ambayo watu hawajui, siri nyingine ya tatu ambayo watu hawajui ni kwamba be clear. Tunasema be clear, yani sema moja kwa moja, ndio lugha nyepesi, sema moja kwa moja. Kuna utata kidogo hapo, lakini tunapozungumzia kwamba sema moja kwa moja, unajua watu wengi wana weakness moja, wana weakness ya kusema no.
Okay.
Sasa ili uweze kuwa na nidhamu ya fedha, ili uweze kulinda rasilimali zako, ni lazima ujifunze kutamka neno hapana, sitoweza, nitashindwa, sitoweza kwa kweli. Kwa hiyo kama una hiyo weakness ya kutamka neno hapana, basi tutegemee kukuona kwenye ulimwengu wa ukosefu wa nidhamu ya fedha.
Okay.
Kwa mfano leo naweza nikakupigia simu tu, bana Mister, mimi nina sherehe, naenda kufunga ndoa mwezi wa 6. Naomba mchango bwana. Na shida na kama 50,000 hivi, kwa sababu kadi zangu nimerange kwamba 50,000 ndo itakuwa ni mchango. Wewe unajua kabisa hauna uwezo wa kunichangia 50,000 kwa huo muda ambao umesalia au huo muda ambao upo. Lakini kutokana na weakness ulionao ya kusema hapana, huwezi kusema hapana. Utaniambia tu Mr. Douglas, wacha nipambane tuone mwezi ujao naweza nikaipata, wakati unajua kabisa hauwezi ukaipata hiyo hela.
Kuipata ile fedha.
Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa nyingine ambayo huwa inawatoa watu kwenye ramani ya nidhamu ya fedha. Yaani anashindwa tu kusema hapana, sitoweza, kwa kweli sina, kwa sasa uongo. Kwa hiyo majibu hayo yanaweza kukutoa wewe kwenye system au formula nzima ya kutokuwa na nidhamu ya fedha. Matokeo yake, ili kuepuka aibu ya ahadi ulionayo, ndo ile unakuta mtu anaingia kwenye madeni ili aweze tu kumalizana na hili swala. Yaani anaenda sasa kinyume na zile budget ambazo yeye pengine alikuwa amejiwekea kwa sababu tu ya sherehe yangu na kwa sababu tu alishindwa kuniambia hatoweza. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo moja kwa moja atakosa au ataishi nje na nidhamu ya fedha. Hayo ndio mambo machache ya kuzingatia ili uweze kuwa na money discipline.
Umezungumza vitu vya msingi sana hapo. Kwanza budget, lazima ujiki budget, lakini pia umezungumza ukimya, ukimya
Ndio. Ukimya wa manufaa.
wa manufaa, yes, lakini pia umezungumza jambo la tatu hapo la kuwa specific, yani bana mimi na sina hichi.
Yes. Yes.
Kuna misemo mitaani huko kunasema tumia pesa ikuzoee.
Tumia pesa ikuzoee.
Vijana wanakuwa na misemo yao hiyo, wanakuambia tumia fedha ikuzoee. Kuna ile ni kama watu wamejiwekea kwamba wewe unavyozidi kutumia pesa ndivyo unavyozidi kuipata.
Ndio.
Unakuta mtu amepata 10,000 leo, anataka aitumie 10,000 leo yeye, ili kesho aamini tena apate akili ya kutafuta. Hiyo tunahitaji. Yaani hiyo ni chachu ya mtu kutafuta, ama hiyo ni ukosefu wa nidhamu ya pesa? Umepata 10,000 leo, mimi nitakula 10,000 kesho, ili kesho nipate nguvu ya kupata 10,000 nyingine. Hiyo tunahitaji kitaalamu.
Okay. Yaani sasa hapo kwa watu ambao wana dhana hiyo, tunasema tayari wameshatoka kwenye dhana nzima ya nidhamu ya kifedha. Unajua hatukatai kwamba mtu atumie pesa imzoee au asitumie pesa isimzoee. Na mimi ninakiri kabisa kwamba sio kweli kwamba unapotumia pesa ndipo unapoweza kuitafuta, kwa sababu unapoitumia pesa leo haujui kesho itakuweje.
Yes.
Inaweza ikatokea kesho unaumwa, hauwezi kuitafuta ile hela. Inaweza ikatokea kesho limetokea tatizo kubwa zaidi ya jana, linataka kiasi kikubwa zaidi ya ulichokitumia jana. Kwa hiyo utashindwa kuisolve hilo tatizo kutokana na dhana ya tumia pesa ikuzoee. Labda kitu ambacho naweza nikasema, unajua kuna vitu vinne ambavyo watu wanashindwa kuvizingatia katika hilo swali lako la tumia pesa ikuzoee. Kuna vitu vinne, sawa, tumia pesa. Kuna vitu vinne ambavyo unatakiwa uvizingatie. Kitu cha kwanza nimesema ni kuna vitu vya lazima katika maisha lakini sio muhimu. Kuna vitu vya lazima ila sio muhimu.
Okay. Lakini sio okay.
Lakini pia kuna vitu ambavyo ni muhimu sio lazima. Na kuna vitu ambavyo ni lazima sio muhimu. Lakini kuna vitu sio muhimu wala sio lazima. Ukiyatambua hayo mambo manne katika progress yako ya maisha ya kila siku, basi utagundua kwamba Hiyo dhana ya tumia pesa ikuzoee iko sawa kwako au haiko sawa kwako? Nikiwa na maana gani? Kila mtu ana ratiba zake na kila mtu ana jamii yake iliyomzunguka na kila mtu ana matakwa yake ambayo yanahitaji rasilimali pesa. Kwa hiyo unapogundua, ninaposema vitu vya lazima, vitu vya lazima ni vile vitu vyote ambavyo pengine ukivikosa kuna uwezekano wa wewe labda hata kufa. Ukivikosa jamii inaweza ikakuchukulia mbaya, wa ovyo, jamii itakuona hauna ushirikiano. Hivyo ni vitu vya lazima. Lakini vitu vya muhimu vinaweza vitu tunaposema vitu, hiki kitu ni cha muhimu, maana yake kinaweza kikawa kinakugusa wewe tu peke yako. Yaani kitu cha muhimu hakiwagusi watu wengi. Kitu cha muhimu ni individual.
Okay.
Lakini vile vile kitu cha muhimu sio kitu ambacho ukikikosa kinaweza kikakuaffect kwa namna kubwa kuliko kitu cha lazima. Kwa hiyo unapogundua hayo mambo, basi cha kwanza chukua daftari lako au karatasi, observe ni vitu gani wewe katika maisha yako ya kila siku ni vya lazima na ni vya muhimu. Kwa mfano mimi Douglas, vitu vya lazima kwa upande wangu, kama nimepanga lazima nilipe kodi, kwa sababu nisipolipa kodi siishi. Kitu cha pili lazima nilipe umeme, kodi ya umeme, kuna kodi ya pango, kodi ya umeme, kodi ya maji, lazima ninunue chakula.
Lazima ununue chakula.
Hivyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu. Nivae at least. Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu kwangu. Kwa hiyo nitaandika pale kwenye karatasi yangu. Hivyo ni vitu vya muhimu. Lakini nitaangalia hivi vitu vya muhimu nilivyoorodhesha ni lazima. Ni lazima niwe navyo. Vipi kama nikivikosa? Nitaathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninaona kabisa hivi nikivikosa ni athari kubwa kwangu. Kwa hiyo nitaviweka kwenye kategori ya lazima na muhimu. Kwa hiyo kama ni kategori ya lazima na muhimu, kutokana na nidhamu yangu ya fedha, nitakapokuwa napambana napata kipato, nitajua kabisa kipato changu session ya kwanza ya kukielekeza ni katika vitu ambavyo ni lazima na ni muhimu. Nitahama kwenye group, nitaenda nitaandika ni vitu gani sio muhimu na wala sio lazima. Kwa upande wangu mimi ninachokiona, sijui mwingine kwa sababu kila mtu ana lifestyle yake, lakini ninawapa tu mwanga ili mtu aweze kukaa observe yeye kama yeye, maisha yake, yeye yukoje. Kwa hiyo kwa upande wangu vitu ambavyo sio muhimu na wala sio lazima ni swala zima la bando kwenye simu. Swala zima la bando. Swala la mimi kuunga bando ni muhimu, ni muhimu sana kwa upande wangu kwa kweli, kwa sababu huwa ninajifunza vitu vingi kwa njia ya mtandao, lakini sio lazima kwamba ni lazima niunge bando. Na kwenye sio lazima hapo ndio ninakuja kupata jibu kwamba kama ni muhimu mimi kuunga bando lakini sio lazima, nifanyeje? Ni muhimu kwangu lakini sio lazima, nifanyeje? Nakuja kugundua kwamba nitafute namna ambazo naweza nikapata bando, nikawa na bando, lakini hili bando lisiwe la kawaida, ambalo lisiwe la mazoea ya yale ambayo watu wengi wao wanafanya. Kwa mfano, kuna mtu ambaye kila siku huwa anaweka bando la shilingi 1000, 2000, 3000 kwa siku. Mimi naweza nikaamua kwa kuwa ni muhimu kwangu, basi mimi nitakuwa nanunua bando la wiki au bando la mwezi kwa ajili ya kupunguza matumizi ambayo sio ya muhimu. Kwa hiyo kwenye upande wa sio muhimu wala sio lazima, naweza nikaikategori hiyo kwamba okay, kwa hiyo kumbe nitakapopata kipato changu labda kwa mwezi na earn labda shilingi 300,000, najua kabisa 10,000 nikiweka kwenye bando ili ni 15,000 nikiweka kwenye bando ni la mwezi mzima. Kwa hiyo nategemea kuweka tena bando mwezi ujao kwa sababu ni muhimu kwangu, lakini sio lazima kwamba nikikosa nitakufa. Kwa hiyo nitaandika pia hapo. Lakini kitu kingine nitaangalia ni kitu gani sio muhimu lakini ni lazima. Yaani sio muhimu kwamba nikikikosa nitakufa, lakini ni lazima niwe nacho. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwapa mwanga kwamba ni vitu ambavyo kabla haujapata kipato chako unatakiwa uanalyze ili utakapopata kile kipato ujue ni sehemu ipi ya kukielekeza. Kwa hiyo wewe ukiona ni muhimu na ni lazima kutumia pesa kuzoea, basi utatumia kuzoea, lakini utakuwa wrong kwa sababu utashindwa kuweza kukidhi mahitaji yako ya baadaye. Yes,
Sawa, kwa sababu ya muda tumemaliza muda wetu, nataka tukubaliane na hili kwamba kuna watu wanakosa nidhamu ya fedha kwa kufanya vitu ambavyo sio muhimu.
exactly.
Kwa mfano labda, kwa mfano tulee mfano mtu labda anamiliki simu ya gharama kubwa, lakini angeweza kumiliki simu ya gharama ndogo tu na fedha nyingine akasave. Kwa hiyo kuna watu tunakubaliana wanatumia fedha nyingi kuamini kuwa na vitu ambavyo sio vya muhimu.
Ni kweli?
Ni kweli, ni sahihi kabisa unachokizungumza. Unajua hapo kwenye kumiliki vitu ambavyo ni vya gharama, nitolee mfano katika, umetolea mfano kwenye simu eh? Umetolea mfano kwenye simu, japo vitu vingi vipo vya kutolea mfano. Unakuta mtu kazi ya simu au matumizi ya simu ya Infinix ni sawa sana matumizi ya simu ya iPhone. Sijui umeona, na ni sawa sana matumizi ya simu ya Samsung. Yote matumizi ni sawa, lakini mtu tu kwa sababu zake yeye binafsi hatuwezi tukajua, lakini sometimes tunaweza tukasema inategemea na pengine na kipato cha mtu, mtu ana kipato gani, ana biashara zipi. Kwa hiyo kipato cha mtu ndicho kinachodetermine rasilimali ambazo anatakiwa kuzimiliki. Japo kwa ushauri wangu ni vizuri tujifunze kwa watu walioendelea, tujifunze kwa watu ambao wameendelea kuliko sisi. Utawakuta wana vitu vya kawaida sana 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 sana, na wanaishi vile ambavyo inatakiwa.
Yes, kabisa.
Lakini kwa watu wa kawaida unakuta tunalazimisha kuishi maisha ambayo, na dalili mojawapo ya umaskini, kama haujagundua, dalili mojawapo ya umaskini ni kutumia zaidi ya unavyoingiza. Yaani matokeo ya umaskini ni kutumia zaidi ya unavyoingiza. Yes, unajua kabisa mimi kipato changu hakiniruhusu kununua simu ya milioni 1, lakini unalazimisha mpaka uipate ile simu ya milioni 1. Hiyo ni dalili ya umaskini. Unajua kabisa kwa siku mimi nina uwezo wa kuingiza shilingi 10,000, lakini kwa siku una matumizi ya shilingi 15,000. Hiyo ni dalili ya umaskini. Na actually hao watu utawakuta hawana nidhamu ya fedha. Na ndio sababu tukienda hata kijijini utakuta wazee wamejenga vinyumba vibovu vibovu. Alafu kipindi tukiwa tupo wadogo tulikuwa tunaamini kwamba sitokuja nijenge hii nyumba, mimi nitakuwa tajiri. Lakini sio kweli kwamba wale waliojenga nyumba ndogo hawakuwaza kama tunavyowaza. Ila kilichosababisha yale yote sometime na kwa asilimia kubwa, licha ya kwamba ni hofu, lakini vile vile ni nidhamu ya fedha. Wangekuwa na nidhamu ya fedha pengine wasingekuwa kule. Kwa hiyo tunaendelea tu kuwahamasisha watu kuwa na discipline ya hela, kuwa makini sana unapoipata pesa, kuwa makini sana, epuka miemko. Yes, fanya jitihada uwezavyo uwe na nidhamu ya fedha. Yaani kila unachokifanya akili iwe imekubali, mwili umekubali ufanye. Yes.
Sawa, mwisho kabisa kwa dakika moja, nini sasa unawaambia watazamaji hapa wa Dodoma TV kuhusiana na kuwa na nidhamu ya fedha ili pia waweze kujiwekeza kwenye maendeleo?
Asante. Kitu ambacho ninaweza nikawaambia watazamaji wa Dodoma TV ni kwamba kuanzia leo, bila shaka elimu hii imewagusa na imewafikia popote walipo. Ninachoweza kuwashauri ni kwamba kuanzia sasa tupate kuona mabadiliko kwa vijana ambao tupo tunakuwa, lakini pia kwa watu ambao tayari wameendelea, lakini hii elimu walikuwa hawana. Dodoma FM ikawe chachu, hasa kwenye kipindi hiki cha mida hii, ikawe chachu ya kuweza kuwabadilisha mawazo sasa, ili waweze kuendelea na wawe na nidhamu ya fedha, waepuke hayo mambo ambayo tumeyazungumzia. Kikubwa, yani unapopata kipato jijali wewe mwenyewe au jilipe, pay yourself, jilipe wewe mwenyewe kwa maana ya kuweka akiba. Unapopata pesa tumia ujuavyo, lakini make sure formula ya kwanza, pay yourself, jiwekee akiba.